Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kujulishana na kupashana habari kwenye yale ambayo yanajiri kwenye upande wa kimichezo. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine kubwa zaidi ambapo tunakwenda kukutana hapa na kuhabarishana. Kama bado hujajiunga na hii familia kubwa ya Masheshe TV, basi unaweza ukafanya hivyo na kisha ukabonyeza button ya subscribe, alafu twende sawa ili kusudi uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Na leo hii bana, ukurasa wa FIFA umeposti timu 8 ambazo zinashiriki African Football League. Ni timu 8 kubwa Afrika, ndicho ambacho FIFA wameweza kukiandika. Anasema FIFA wanasema vilabu vikubwa barani Afrika vinakutana na mechi hizo zitaonyeshwa kwenye channel ya FIFA. Simba wao wamesema tiketi za mzunguko ni sold out kwa sasa, kifupi zimeisha. Wanasimba wanapaswa kujivunia na kitambi ukubwa wa klabu yao, na jambo lililopo mbele yao wanapaswa kumaliza tiketi zote, waende wakamwonyeshe mzee Arsene Wenger na watu wengine wa FIFA ukubwa wa Simba Sport Club, wakaiwakilishe vyema nchi na CECAFA kwa ujumla. Yes, hiyo ndio kitu ambacho, na mechi hii ya Simba itaonyeshwa kwenye FIFA channel siku ya Ijumaa. Huyu anasema upande wa comment, anasema nyie utopwenga, FIFA amekuja kuthibitisha kwamba nani ni mkubwa hapa Afrika. Haya, mkafute vile vitakwimu vyenu uchwala vya mablog njaa. Huyu anasema jichekeshe tu maana uchawa unaojua sana. Anasema kabisa wakati huo underdog wanatangaza upinde. Lakini pia sipati picha, wangekuwa wale wa upande wa pili ndio wamepostiwa na FIFA, wangekata mpaka keki, na kila ikifika tarehe kama ya leo basi wanaita FIFA Post Day. Lakini anasema basi basi inatosha, washajua mkubwa ni nani. Ukienda huku karaha, ukirudi huku shida. Ijumaa fika baba tupumue. Lakini pia anasema yani wewe jamani zero ben kabisa, hapa lengo ni kuifanya Yanga ionekane timu ya kawaida. Yani umefanya mpaka likipindi lenu lichukiwe. Anasema nina wasiwasi na Arsene Wenger kuondoka na Kibu Dennis kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu pale Arsenal. Anasema kwa hiyo sasa ubishi wa timu kubwa ipi majibu yake tumepata kutoka kwa FIFA. Lakini pia hii imeenda, anasema hapo napo naona marefu watakuwa wamehusika kutusaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka FIFA kutuita nasi klabu kubwa. Lakini pia mpaka sasa nyuma mwiko sijui watakuwa na kilo ngapi. Yani da ni noma sana. Comment endelea kushuka na comment za wadau. Anasema Mungu asante kwa kunipa moyo wa kuipenda Simba. Anasema huyu, anasema imagine mfalme naye anafanya show mbele ya mzee Wenger. Tunaomba haka kawiki mashabiki wa Utopolo wapelekwe Gaza kusaidia uokoaji, watupishe kidogo, ila hii African Football League tutaona mengi. Anasema naam, umenena yaliyo mema, big, big up brother. Kwa kupigwa 4-0. Anasema kaka, wasipokuloga uto safari hii basi tena walai mwaka wa raha huu. Anasema usijali, hatuna show mbovu na hata uto watakuwepo pia. Anasema basi kuna watu wa hili watasema offside. Hakika mnyama hajawahi kuwa baya, wataelewa tu, majirani bado hawajasema. Kumbe na Yanga ipo upande wa juu kulia kabisa, sisi ndio Yanga. Anasema naona unajimumbafai jipege. Okay. Anasema sawa, tatizo ni hayo malangi. Okay. Hizo ni comment za wadau wakijaribu kushusha komenti zao kwenye kile ambacho wanaamini kwao ni sahihi. Anasema mpiga picha ni mimi tu. Okay, asante sana mtazamaji. Hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunazitizama habari za kimichezo na kisha kuzisogeza na kuzileta kwako kwa umahiri na makini wa hali ya juu. Asante, endelea kutufuatilia kwa matukio mengi zaidi ya kimichezo.